Ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa shauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Na pia kama upo nje ya Tanzania, basi ni vizuri zaidi kuanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kunipatia ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba Daima Clean Tea inasaidia kwa wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kwa wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kukojoa, yule ambaye anashiriki tendo la ndoa uume unakuwa mlegevu, na pia yule ambaye anakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa unakuwa unapata maumivu. Unapopata hii Daima Clean Tea itaweza kukusaidia tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuipata ili iweze kukusaidia. Na pia inauzwa shilingi 7,000. Unaweza kutumia ujumbe wa WhatsApp kuwa unahitaji Daima Clean Tea nikaweza kukusaidia kama una tatizo kama hilo. Leo nimekusogezea somo kwa nini iwe wewe kusalitiwa na kila mwanaume. Hususan kuna baadhi ya wanawake ni wazuri sikatai, lakini wanapokuwa katika mahusiano basi unakuta na kila wakati unakuwa unasalitiwa. Zipo sababu ambazo zinapelekea kusalitiwa kila wakati au kila mwanaume. Sababu ya kwanza, kuna baadhi ya wanawake ambao wanatoa harufu mbaya ukeni au uchafu kwa ujumla. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kumvumilia mwanamke ambaye ni mchafu. Kwa kawaida wanaume tuko wachafu, lakini hatufurahii kwa mwanamke kuwa mchafu. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa unafurahia kupata ladha au kupata ladha yani. Sio unafanya tendo la ndoa alafu unasikia harufu mbaya. Kwa hiyo kama ni mwanamke katika uchi wako au katika uke wako una harufu mbaya, basi inaweza kupelekea kila mwanaume akawa anakuacha kutokana na hii sababu. Na pia hii sababu inatokana na bakteria. Kwa hiyo ni vyema zaidi unapokuwa na tatizo kama hili ni kumwona daktari ili uweze kuondokana na hili tatizo, ili uweze kupewa tiba ambayo itaweza kukusaidia kama unatoa harufu mbaya ukeni. Sio jambo la ajabu, ni kwamba harufu yani ni bakteria ambazo zinakuwa katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii sababu pia inapelekea mwanamke au mwanamke kuwa anasalitiwa na kila mwanaume. Kwa hiyo kama unatoa harufu mbaya, basi jambo la msingi ni kumwona daktari. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea mwanamke kusalitiwa au kuachwa na kila mwanaume ni kwamba kutokuwa na busara au heshima kwa mwanaume. Yeye anachukia mwanaume, huenda anaweza kuwa yeye ana hela, alafu anamchukia mwanaume kama yani kama yupo yupo tu, anamsaidia mwanaume lakini anamsaliti. Yupo na mwanaume lakini unakuta anamsaliti mwanaume ambaye yupo naye. Kumbuka yule mwanaume pia ana moyo. Kwa hiyo unapokuwa unamsaliti alafu akafahamu, basi inaweza kupelekea akakusaliti na wewe pia. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya kila mwanaume ambaye anaweza kuwa anakusaliti kutokana na jinsi ambavyo utakuwa huna busara wala heshima, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachojificha katika hii dunia. Kwa hiyo usije ukajifanya kwamba unapochepuka kwa huyo mwanaume kwa sababu yeye wewe ndio unamvisha, alafu unachepuka unajifanya kwamba unampenda, basi itapelekea ikawa sababu mojawapo ya kwamba kila mwanaume atakuwa anakusaliti. Na pia sababu nyingine, kuwa na marafiki wa rika mbaya. Kuwa na marafiki wa rika au tabia mbaya. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia kuona mwanamke ambaye ana marafiki ambao ana tabia mbaya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua pia hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea kila mwanaume akawa anakuacha kwa sababu wa marafiki. Unakuta una marafiki ambao wanajiuza au ambao wanaenda kwenye klabu. Ni lazima tu hata mwanaume akiingia katika mahusiano wewe akifahamu kwa marafiki zako ni hao, basi itapelekea kuweza kukuacha. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo itakufanya wewe unasalitiwa na kila mwanaume. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea mwanamke kusalitiwa, anajali maslahi yake binafsi. Mnaweza kuwa mmeenda kununua nguo au mnaweza kuwa mmeenda kutembea, lakini unakuta mwanamke yeye kila anachokiona anapenda kiwe chake.
Anaweza akiona kiatu anasema hiki kiatu kinanifaa nikivaa. Basi ukionekana kama una hiyo tabia, basi itakuwa sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume kuwa na kuacha kila wakati, kwa sababu unajijali wewe. Kwa ni vyema zaidi kutambua kwamba sababu mojawapo ambayo itapelekea kuwa unaachwa au kuwa unasalitiwa na kila mwanaume basi ni kujijali au kupenda nafsi yako pasipo kumjali mwenza wako. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea kusalitiwa na kila mwanaume ni kutokuwa mtundu kitandani. Usipokuwa mtundu kitandani, wewe unafanya tu mapenzi kizembe kizembe, basi itapelekea kuwa unasalitiwa kitandani, kwa sababu mwanaume anafurahia zaidi kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye anafahamu tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, basi ni vyema zaidi kuwa mtundu kitandani ili usiwe unasalitiwa na kila mwanaume. Kwa hiyo kama ufahamu, basi ni vizuri zaidi kufuatia video zangu ambazo zitaweza kufundisha jinsi ya kuwa mtundu kitandani unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine au sababu nyingine ambayo inapelekea mwanamke kuwa unasalitiwa na kila mwanaume ni kutomjali mpenzi wako. Unapokuwa katika mahusiano hapo uoneshi kumjali, uoneshi kumpa pole anapotoka kazini, umuoneshi kumpa, yani kumsupport kwa kitu chochote, basi itapelekea kila wakati unakuwa unasalitiwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba sababu pia mojawapo ambayo inaweza kupelekea kuwa unasalitiwa kila mwanaume ni kwamba kutomjali mwenza wako. Kwa hiyo hizi ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea ukawa unasalitiwa na kila mwanaume kama upo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini vizuri zaidi kutambua kama unahitaji ushauri au unahitaji na video za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Na pia kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.